Pastor, Mungu akubariki. Setani. Wewe wacha bwana. Ulikosea, uli misbehave.
Na ndio maana niko hapa kuomba msamaha. Si nimeomba nisamewe. Kwa hujawahi kosea mahali ukaomba msamaha ukasamewa.
Okay, ni kweli.
So uko hapa kukuja huku. We kama kweli we hujawahi kosea, endelea kunirushia mawe vile unataka. We si hujawahi kosea? Si we ni msafi kama pamba. We ni msafi kabisa. Ni sawa. We ni msafi. Haujawahi kosea mahali, hujawahi omba msamaha kabisa kabisa. Sasa nataka ufanye hivi. Rudisha mguu zako mahali umetoka.
Ungeniambia mapema.
Machozi tumeshaona mingi. Machozi tumeshaona mingi. Unajifanya unalialia hapa. Ah, hiyo ni uongo bwana. Yaani unajua nia yako sasa ni uende umalizie mtoto wa wenyewe sasa. Mali umembakisha, uende umalizie. That will not happen in Jesus name. That will not happen in Jesus name. Mtoto wenyewe Collo anazima kaa maisha yake mzuri, safi. Na Mungu akubariki by na kitu msafi, mali safi, kitu mzuri. Si community wife, ati our wife. Sahi analia. Nye, nye, nakupenda. Unapendaje mtu by the na unapenda mali yake? Hii kitu by the si ya kila mtu. Hii si mboga by the ya community. Ni ya mzee wako bwana mwenye unapenda. Ama unafikiri nilifurahia venye ulikuja kwangu? Ukitoka mzee wako. Ni venye tu singekufukuza juu unasema ati ya
Mimi ndo nilijileta kwako.
Mimi ndio nilikutoka kwa mzee wako.
Mimi ndo nilijileta kwako.
Mimi ndio nilikutoka kwa bwanako.
Kumbuka vizuri sana.
Si ni ujinga wako ndio nilikutoka kwa mzee wako.
Hebu kumbuka vizuri sana Jemo, nilikuja kukuongelesha.
Unaniongelesha kama nani?
Nikakutuma uende ukaongea na what next uliniambia?
Mimi ni mamako. Am I your father?
Uliniambia nitulie hapa uende ukaongea na yeye.
Am I your grandmother? Am I your relative? Ni ufumbavu wako by the in fact. Okay, pole, si za kutusi, but it seems like you are a fool. You are a fairly big one like that. Unawezaje by the fanya kitu kama saa hii unajifanya unalia? No, hata wewe si mtu mzuri. Sasa unasema unataka kurudi, unataka kurudi. Tunajuaje ile kitu wanaume wamemanifest hapo? Ni nini? Ni ugonjwa, ni mtoto, ni mtoto ama what is it? Hapana, haikwangi hivyo. Naendangi hivyo madam. Hii hapana. Hii hapana. Mimi hata mimi niko na furaha venye hata nilikosea Collo. Hata mimi nasikianga although alinisamehe. But hiyo nilikosea hata mimi. But lala juu yeye gentleman alinisamehe tu. Na hiyo namshukuru sana mahali popote aliko. Hii hapana. Fikiria, wewe hiyo kitu ulifanya ni mzuri. Wewe fikiria hivyo maneno unajaribu kusema hapa. Saa hii mapenzi. Saa hii all of a sudden mapenzi imekuja. Imetoka wapi?
So wewe hujawahi kosea mahali.
Ila
Wewe hujawahi kosea mahali kabisa kabisa.
ni kweli nimekosa, lakini nikikosa si nafanya kitu kama hii. Mimi hata nikikosana na wivu wangu sasa labda tulikosana. Although wenyewe ni kweli makosa hutokea, lakini mahali ulijiweka si mahali pazuri. Hapana. Hapana.
Japo wewe ndio ulimuita huyu akuja hapa anikemee. Wewe ndio ulimuita akuja anikemee.
Wewe unajua Triza, mimi mambo yenu hata imenishinda.
Ametokea wapi kutoka mahali ametoka kuja kunikemea mimi?
Mimi nimekutafuta peke yangu.
Tena ametokea wapi?
Hata Luisa sijui pia alitokea jana.
From nowhere anakuja, anakuja kuanza kunitusi mimi. Jamani, niliwachana na wewe. Nimeamua kufuata maisha yangu alafu kisha from nowhere unakuja tu kunitukana.
Hata mimi nimeamua kufuata maisha yangu. Na mandau mimi sina haja na wewe, sina haja na maisha yako na sina haja na familia yako.
Then mbona unanifuata fuata? Mbona unifuate?
Sikukufuata, mimi hata sina.
Umetokea wapi from nowhere unakuja tu hapa? Jamani, nimeachana na maisha yako na wewe hutaki kusikia.
Nikuulize, hii area ni forbidden kwa binadamu? Mimi sasa nikaa kwa nyumba kama uliniacha kama umenifunga kwa nyumba. Nimesikia hivi umekuja hapa na sitaki by the uwekelee mtoto wa wenyewe. Hapana, that will not happen.
Nani ameniambia anakuja kutandika mtoto wa wenyewe?
At wewe acha, yani kumwekelea maneno mingi. Yaani kujiexpress mambo ya mapenzi.
Maneno kama gani?
Mapenzi gani? Kuna mapenzi za aina Collo kweli? Unasema unapenda Collo? Unasema unapenda Collo, Mama Michelle?
Usiniulize manini za kipumbavu.
You are very stupid to tell me that.
Hata wewe, even you are very stupid.
In fact, not a very small.
You are very stupid and a big one for that matter.
You are a fool.
Utokee from nowhere unakuja unafikiri unaweza nitukana vile unataka.
You are a fool.
You are a big Aya.
You are a fool. Na usimame hapo. Usinikaribie madam, usinikaribie.
Ay. Wacha nikwambie, nakwambia nitakuta I'm Triza.
Don't try me. Who are you?
I'm Jemo and don't try me.
Ehe. Wacha nikwambie, nitasahau that niko na haja ya kupata Collo na wewe nitakufuruga hapa saa hii na nikufinye.
Si ndio sasa ndio hawezi.
We,
Unanifinya nini? Hawezi madam. Hawezi.
unafikiri huko mwanaume mimi nitakuacha?
Hawezi bwana, hawezi.
Kama ukijua nakujua vizuri tena sana.
Unanijua wapi? Haunijui mimi.
Nakujua vizuri sana.
Kwanza nikwambia unijui.
We, usinijaribu.
Haunijui. Au sitakubali uharibie mtoto wenyewe maisha.
Usinijaribu. Usinijaribu. Ni vile tu, ni vile tu.
Au utaharibia mtoto wenyewe maisha.
Sitaki kuhusiana na wewe kwa sababu mimi niko hapa kutengeneza nyumba yangu na namtaka Collo nyumbani.
Nyumbani.
Tulee mtoto wetu tukue pamoja vile tuko.
Mtoto wa nani?
Sitaki.
Mtoto wa nani?
Mtoto ni wa Collins.
Hey, Chineke shetani. Mtoto wa Collins. Sasa ndio unajua ni mtoto wake. Okay.
We ni wa wapi?
Okay, ni sawa.
We unatokea wapi?
Kenya.
Huyo mtoto jina ya tatu inasoma ya Collins.
Kusoma hata mtoto wangu jina yake inaweza kuwa hata inasoma ya Kibaki ama Uhuru.
Sawa.
Lakini si wa Uhuru.
Ukiitikia kuweka jina ya tatu ya huyo mtoto, kumaanisha huyo baba ni wake. Tuende wapi? Tuende wapi? Shamba ni huyo baba atatoa ya huyo mtoto.
Ile kitu iko.
Kwa hiyo huyo mtoto ni wa Collins na mimi ni wa Collins.
So
Na hata utusi aje, unifanyie vile unataka, unitukane, uniambie nini, mimi ninajua nitaishi kuwa bibi ya Collins, upende usipende.
na Collo hakutaki.
Na mahali yako atanirudia.
Collo tufia hapa. Collo hata kurudia.
Ninajua vizuri sana ataenda akae chini na ajifikirie mahali tumetoana.
Oh.
Mimi na yeye ndio tunajua mahali tumetoana. Kwa hiyo one day one time ninajua atanirudia.
Ndio urudi hapo.
Na ndio manake nimejilinda kwa ajili yake.
Ndio urudi hapo issue isitokee tena ukimbie tena.
Nikimbie niende wapi?
Last time ulikimbia ukaenda wapi? Si issue ilitokea ukaacha mzee wako ukaenda kuanya.
Nilienda kuanya.
Eh.
Jemo, nikaenda kuanya.
Ulienda wapi?
Jemo, mimi nilienda kuanya.
Ulienda wapi?
Jemo, nilienda kuhanya.
Ulitoka kwa mzee wako ukaenda wapi? Uko na mama yako, uko na babako, uko na relative. Hauwezi enda hapo, unaenda tu kwa mwanaume. Ni nini hiyo? What is that? Hmm? Baji kwanza uko na spirit, but na I will check that spirit in Jesus name.
Kasia.
Tulia, tulia.
We, usinigonge gonge hivyo unafikiri.
I must rebuke that spirit.
Una huyu. We, Jemo.
Wewe acha bwana. Wewe tulia, my friend tulia.
We, unaniambia natulia natulia nini?
Tulia.
Ati unaniambia nyo nyo nyo.
Tulia.
We.
Uko na spirit mbaya sana. Hmm?
Ona huyu, we, Jemo.
Uko na huyu, uko na hapa, uko hapa, uko hapa.
Mimi kama umekuja
Sasa I reject that spirit in Jesus name. Wacha kwanza hii spirit nikemee katika jina la Yesu. You have a very bad spirit.
we. Kama kweli umemuita huyu kukuja hapa kushinda akinikemea.
Wewe wacha bwana.
Yaani mimi niko hapa, niko machozi yangu, nakaa nikijifikiria vile nitampata Collo, alafu unashinda
Hauja reform. Inaonekana by the way haujabadilika.
kureform nimereform. That ni wewe ndio unakuja kunikanyaga.
Na mbona unyenyekei hata saa hii? Unaona penye
Nanyenyekea kwako kwa nini? Kwa nini ninyenyekee kwako?
Hmm?
Mimi nanyenyekea kwa mtu mwenye anajua nitaishi na yeye na ni Collins peke yake, na si mwanaume kama wewe mpumbavu, stupid.
Niku Ah, wewe toka hapa bwana, kwenda huko bwana, usilete.
Kasia. Muone.
Mimi ni wenu. Unanionaga kwa kifirenji yenu.
Jinga.
Toka hapa bwana.
Muone.
Shetani. Hey. Ala. My friend. Umetoana wapi na hii ghasia? We. Na huyu mtu ana nia mzuri na Collo. Ana nia mzuri naye. Wacha nikwambie ukweli. Sasa anajifanya analia juu ya mapenzi. Mapenzi gani? Wakati alikuwa na ule mwanamume wa kwanza akakuja kwa Collo, akaolewa na Collo, kaisho kidogo. Wacha nikwambie, kwa ndoa changamoto haiwezi kosa. Kwa familia ambayo hivi maneno haiwezi kosa, kuvurugana, fitina kidogo kidogo. Lakini sasa si ati ndawa ni kutoka kwa ndoa yako unaanza kukimbia. Unawezaje baidhi kwa sana na mzee wako immediately unachukua virago unaenda kwa boyfriend, kwa ex? Ni kumaanisha mlikuwa mna communicate. Mlikuwa mnaongea, mlikuwa mnaeleza tabia mbaya, hamjaiachana. Kitu kama hii, kama yenyewe kweli issue imekuwa kubwa na unataka kweli akili ipumzike, enda kwa mamako, utulie hapo. Unaenda kwa boyfriend au
Jemo, unasema ukweli, lakini unakumbuka siku ya kwanza tukikuuliza kama ulikuwa unaongea na kina Triza, ulisema aje?
siku anaongea naye.
Na wewe mwenyewe sahi sahi tu wewe mwenyewe ndio umesema mlikuwa mna communicate.
Mimi asijasema hivyo. Hiyo nao ni wangu. Sijasema hivyo. Hatukuwa tunakommunicate. Mimi nilikuwa na shughuli yangu. Ile wakati nilikuwa na shughuli yangu, maisha nikaendelea, naendelea maisha yangu. All of a sudden mtu akakuja.
Ni venye tu hawezi guza mtu kwa msitu hivyo na hujui ni nini imehappen. Lakini mwisho nilikuja kujua huyu madamu ako na mburukenge mahali. Ako na upungufu ya akili kidogo. Sasa okay, iko hivi. Ni sawa vile anasema anapenda Collo. Hiyo ni sawa na hiyo ni yao. Mahali tupatana hatujui na venye aliongea hatujui. Lakini Collo hafai kwenda tu ati kuja kuambiwa mimi kama Michelle, mimi ule mke wako haki nakupenda. Alafu anajiingiza mbaga, hapana. Wacha amuonyeshe by the hata Collo amuonyeshe hata yeye ni mwanaume na si apelekangu mbio hivyo.
So
Hata kama watakuja labda kulikeza, lakini although sioni, lakini hata kama itakuja kufanyika, Collo akae kama mwanaume kwanza. Si hata achirushe tu hivi.
naongea na Collo ndio yule pale.
Okay, Collo ukiwa mahali popote, najua unaangalia hii show. Ile kitu naweza kuambia wewe, mimi kama JEMOOH:HII, mali mlionana kwanza na mama. Although wenyewe mimi nakutetea na nakemea mama Michelle. Although si ati namkemea njuu namchukia sana, hapana, ni venye ni ile makosa yake. Ndio ajue kweli alikosea, lazima by the umrushie maneno 1 2 3 ndio kweli ajue kweli alikosea. Lakini mahali pale uamuzi at long last ni wako. Mahali mlipata mara ya kwanza, ile kitu mliongea, sisi hatujui, mimi sijui. Kwa hivyo tena watu wameshalalia blanketi moja, hawezi ingilia sana. Kwa hivyo ukiwa mahali pale, ukiona hii show, wewe uamuzi ni wako. Kaa ufikirie, ukiona by mama Michelle kweli amereform, amerekebika, unaweza mchukua, hiyo ni yako. Ukiona mama Michelle hamwezi wezana tena, hiyo ni yako bado. Sasa kwa hivyo by the way, mimi ni kuongea kidogo, lakini uamuzi ni wako. Wewe kama mwanaume, kama gentleman, but fikiria kwanza ile kitu, either unafikiria kumwacha kabisa ama kurudiana, fikiria kwanza. Usirush kwa maneno. Juu nao haujui nini imekuwa inaendelea. Fikiria kwanza, ufanye uamuzi wa busara na Mwenyezi Mungu azidi by kutubariki. Asante.
Jemo, nitakuwa nimekosea nikikwambia ni sawa.
Dada.
Sasa Collo amepata message yako, unaweza acha nimalizie show. Ndaambia Collo akutafute muongee.
By the way nitafute tuongee. Unajua saa hii kwa by the way ni rafiki yangu. Hatuna uadui. Hatuna uadui. Kwa hivyo hata hiyo ni sawa. Mimi by the way nilikuwa shughuli, nilikuwa tu maraoni zangu. Nikapita pata area but iko sawa tu. Si nitakucheki basi.
Piga raundi.
Sawa.
Wa, kitu naweza sema hapa, hao watu watatu mimi siwaamini. Juu kila saa tunapatana na mmoja, mwingine anatokea. Na mimi nilikuwa nimekuja kutafuta Triza ndio tuongelelee maneno yao, lakini haijawaka out. Lakini hapa si take sides. Loiusa ako na makosa, alilala na Collo. Triza ako na makosa, alilala na Jemo. So hapa hata mkijudge vile mnajudge Triza si mbaya na si mzuri bado. Usijudge mtu na hujui background yao wengine wenye wanamuaccuse venye iko. Triza on my side, Triza si ati ni mbaya. Ile labda ilikuwa peer pressure ama hasira ama sijui ilikuwa nini, lakini usijudge wote. Na kitu unaweza sema pale Collo, najua labda utaona, labda utakasirika, labda utafurahia, but hapa tulisema tunafanya kazi. Tunafanya kazi, hatutaki kujua kama itakasirisha nani ama itafurahisha nani, but kitu moja.